Uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV, naitwa Maria Alphonse. Karibu tuweze kujua ni mambo gani yanaendelea hasa katika hili la USAID kusaini mkataba wa bilioni 11.8 kuiunga mkono serikali na utekelezaji wa mfumo wa mama. Ungana nami, naitwa Maria Alphonse, lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari mpya pale ambapo tu tunaweka. Na kwa sasa twende sambamba ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na habari hii ambayo inahusiana na USAID kusaini mkataba wa bilioni 11.8 kuiunga mkono serikali utekelezaji wa mfumo wa mama. Taasisi ya Vodacom Tanzania Foundation na USAID zimesaini mkataba wa makubaliano ili kuunga mkono utekelezaji wa afya ya uzazi na mfumo wa usafiri wa dharura Tanzania kupitia mpango wa serikali wa mama. Hatua hii imekuja baada ya serikali ya Tanzania kupitia makamu wa rais Dr. Philip Mpango kutoa wito wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka jana wa kushirikiana ili kupanua mpango wa mama nchini kote. USAID iliahidi kuchangia dola za Kimarekani milioni 5 ambazo ni takribani kama shilingi bilioni 12 ambazo zitajumuishwa na fedha ambazo Vodacom iliahidi kutoa awali kiasi cha dola za Kimarekani milioni 10 ambazo ni takribani shilingi bilioni 23.5 kwa serikali. Kwa upande wa serikali, mbali na kuendesha na kumiliki kikamilifu mfumo mzima, pia imejidhatiti kugharamia gharama zote za usafiri na rasilimali watu kwenye vituo vya mawasiliano tangu kuanza kwa mfumo huu. Jitihada hizi za pamoja zitasaidia upatikanaji wa mfumo wa mama nchini kote na hivyo kuwafikia Watanzania zaidi ya milioni 60. Naomba niweze kunukuu mambo ambayo aliweza kuyasema Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui. Yapo mengi ambayo aliweza kuyasema, naomba niweze kunukuu yale ambayo yaliweza kusemwa na yeye. Tunashukuru ushirikiano wa USAID na Vodacom Tanzania Foundation kwa kuimarisha utekelezaji wa mama nchini kote. Ushirikiano baina ya sekta za umma na binafsi una umuhimu mkubwa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya huduma ya afya. Kwa hakika tunaamini kuunganisha rasilimali na utaalamu wetu tutaongeza kasi kuelekea ufanikishaji wa malengo endelevu ya maendeleo SDG, hususan kwenye afya, tukihakikisha hakuna mama anayeachwa nyuma. Ni maneno ambayo aliweza kuyasema Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui. Lakini pia akizungumza wakati wa hafla ya utiaji saini, Kate Somvongsiri, mkurugenzi wa Umoja wa Marekani kutoka USAID, amesema ushirikiano huu wa mpango wa mama unawawezesha wanawake kuwa na maisha yenye afya bora. Manufaa yake yatakuwa makubwa na kuongezeka zaidi kama kina mama, wasichana na watoto wachanga watanufaika na uchambuzi wa kipekee kwa changamoto iliyokuwa ikiwakabili. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Vodacom Tanzania Foundation Zuena Farah amesisitiza kwenye umuhimu wa ushirikiano baina ya sekta binafsi na za umma katika kufanikisha malengo endelevu ya malengo SDG, hususan yanayolenga kwenye afya na kubainisha teknolojia na ubunifu kuwa ni chachu ya ufumbuzi wa mabadiliko. Mfumo wa mama ni ushuhuda wa jukumu letu la kuwaunganisha Watanzania kwa manufaa, tukitumia ubunifu wetu wa kidijitali na kiteknolojia huku tukiainisha changamoto halisi zinazozikumba jamii za Kitanzania. Afya za uzazi inabakia kuwa changamoto ya dunia nzima na ufumbuzi wa kidijitali unahitajika ili kuhakikisha usalama na ufanisi wa usafiri wa dharura kwa wanawake wenye uhitaji. Kupitia ushirikiano wetu na USAID, Tunalenga kuacha alama ya kudumu katika huduma ya afya ya uzazi nchini kwa kutumia nguvu ya teknolojia na ubunifu. Ni maneno ambayo aliweza kuyasema kutoka Vodacom. Huyu anaitwa Zuena Farah. Lakini pia Tanzania ina kiwango kikubwa cha idadi ya vifo vinavyotokana na uzazi, hususan kwa maendeleo ya vijijini ambapo upatikanaji wa huduma ya usafiri wa dharura uwiano wake ni 1 kati ya 10. Ushirikiano baina ya serikali, Vodacom Tanzania Foundation na washirika wengine wa maendeleo kama vile Pathfinder na Touch Foundation kati ya mwaka 2013 na mwaka 2021 ulifanikiwa kuanzisha Mama, mfumo endelevu unaoweza kufanyiwa maboresho ili kupunguza vifo vya uzazi na watoto wachanga nchini Tanzania. Lakini pia mfumo huu ulianza kufanyiwa majaribio na kuboreshwa katika wilaya ya Sengerema, Buchosa na mkoa wa Shinyanga, ambapo kwa wakati ulifanikiwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa asilimia 38 katika mkoa wa Shinyanga pekee. Sasa Mama inapatikana kupitia namba ya bure 115 inayopatikana katika mitandao yote kwenye mikoa 13 ya Tanzania bara na mitano ya visiwani Zanzibar, na mpaka sasa zaidi ya kina mama 21,800 na watoto wachanga wamesafirishwa kupitia mfumo huu ambapo takribani maisha 722 yameokolewa. Lakini pia zoezi la leo la utiaji saini limedhihirisha jitihada za umoja za kuelezea suala muhimu la afya ya uzazi, kusisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya sekta moja na nyingine katika kuleta mabadiliko chanya. Washirika kwa pamoja wamezitaka sekta binafsi, asasi za kiraia na mashirika ya maendeleo kujenga ufumbuzi endelevu miongoni mwao ambao utaacha alama ya matokeo ya muda mrefu kwenye huduma ya afya duniani. Naam, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, na kama bado hujasubscribe, hakikisha tu kwamba unaweza kusubscribe ili uweze kushare na watu wengine, lakini pia ili uweze kupata habari mpya pale ambapo tu tunaweka, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare na watu wengine. Thank you so much for your time and have a nice day. Bye bye. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.